Al Kheri Online TV.
Mwenyekiti wetu wa kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam, kaka yangu Sheikh Walid Alhadi Omar, Sheikh mkoa wa Dar es Salaam, makamu mwenyekiti Askofu Paul Bendera, na furaha pia kuwepo na wewe hapa. Kaka yangu Omar Kumbilamoto, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, Askofu Philip Mafuja wa kanisa la AIC ambayo pia umechukua nafasi hii hapa kwa ya katibu wetu wa kamati hii ya amani, kaka yangu Askofu Jackson Sostenes ambaye ametoka kidogo, na kamanda wetu wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ZBC Jumanne Muliro, na furaha pia kuwa na wewe hapa, na kiongozi wangu Ferdinand, natambua uwepo wako hapa, maaskofu wote ambao mko hapa, mashehe, wachungaji, mapadri na wajumbe wote wa kamati ya amani ambao mko hapa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dini mbalimbali, amani na upendo. Awali yote, na nitumie nafasi hii nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo kutujalia afya njema na kutuwezesha wote kabisa kutoka huko tulipotoka hadi tumekuja hapa. Tunafahamu sisi kama binadamu, pasipo Mwenyezi Mungu kukubali hatuwezi tukafanikiwa katika jambo lolote lile. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa siku ya leo hii na tukio hili muhimu kabisa kwa kamati hii ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam kuweza kukusanyika hapa. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Albert Chalamila, ambaye nasimama hapa kwa niaba yake yeye. Anatoa shukrani za dhati kabisa kabisa kumwalika siku ya leo hii kuja kuwa kwenye mgeni rasmi kwenye mkutano huu. Na yeye amekuwa anaongea naye na chat naye hapa kabla sijakuja hapa. Amenituma kwa unyenyekevu kabisa, kwa upendo, kwa shukurani na kwa utayari. Ameniambia nitoe salamu hizi. Yuko Dodoma kikazi, lakini anasema mtambue kwamba yuko hapa na ninyi, na mimi kama msaidizi wake ambaye amenituma hapa siku ya leo, haya yote mazuri ambayo yamezungumzwa hapa pia nitamfikishia. Kwa hiyo naomba mpokee salamu za Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao yuko nje ya mkoa huu, ya upendo na shukurani kwa kazi nzuri ambazo mnazifanya. Na kwa kweli amenituma kwa niaba yake nipige hodi kwa kamati hii. Hodi kamati ya amani. Na ameniambia kama nilivyotangulia kusema kwa unyenyekevu kabisa, yeye anasema ataendeleza yale yote ambayo mtangulizi wake Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla ameyafanya, yeye ataendeleza, na kwamba atakuwa mlezi bora kabisa wa kamati hii. Kwa hiyo atatoa ushirikiano wakati wote utakapohitajika, na kwamba ofisi yake ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam iko wazi wakati wote ule kwa ajili ya kushirikiana na kamati hii na viongozi wote kabisa wa dini. Lakini pia mimi niwashukuru wote ambao wametoka kuzungumza hapa. Nimesikiliza hapa hotuba fupi lakini mzuri uliojaa maneno mazito yenye hekima na busara kubwa sana za mwenyekiti wetu.
Na nilivyokuwa naangalia nasema kwa kweli hapa mmepata mwenyekiti mzuri mwenye weledi wa hali ya juu sana. Hongera sana Sheikh. Lakini pia nishukuru maneno mazuri yaliyozungumzwa na watangulizi hapa mbalimbali. Askofu Bendera hapa, Mstahiki Meya amezungumza pia kwa utani, lakini ana hoja mzuri kabisa pia amezungumza. Ndugu yangu Muliro, kiongozi wangu Ferdinandis, lakini pia na viongozi wangu wengine na mwenyekiti wetu wa baraza la wazee mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wengine wote, nawashukuru sana kwa maneno haya ambayo mmeyazungumza. Binafsi pia yamenijenga kabisa kabisa kutokana na maneno haya na yamenitia moyo, na kwa kweli yote haya ambayo mmeyazungumza nimeyanukuu na nitamfikishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba kila mmoja aliyesimama kuzungumza ameonyesha utayari, ameonyesha umuhimu wa kamati hii, lakini pia ameonyesha utayari wa kushirikiana na ofisi yake na yeye mwenyewe kwa ujumla. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wote. Lakini pia niwapongeze sana kwa niaba pia ya mkuu wetu wa mkoa kwa kazi mzuri ambazo mmezifanya. Nilikuwa nasikiliza taarifa iliyokuwa inasomwa na katibu wa kamati hii, Askofu Jackson Sostenes. Kuna mambo mengi mazuri yamefanyika na mengine nilikuwa naangalia yameenda mbali hata yale wakati wa kuanzisha kamati hii 2011 tulivyokuwa tunafikiria yameenda mbali kabisa. Tumeona hapa kuna uhamasishaji wa masuala ya sensa, uhamasishaji juu ya chanjo ya COVID-19 ambayo ilifanyika mwaka jana, lakini pia tuna masuala ya uhifadhi. Ndio maana kamati hii baadhi ya wajumbe waliweza kwenda Tarangire na kuhamasisha masuala ya utalii, lakini pia na kuendelea zaidi kabisa ni ya kuendelea kuimarisha amani na upendo miongoni mwetu. Kwa hivyo si kamati ndogo hata kidogo, ni kamati kubwa yenye dhamana kubwa, yenye jukumu kubwa. Kama ambavyo ametoka kuzungumza Mheshimiwa mwenyekiti wetu hapa, katika nchi yoyote ile au mahala popote pale, kitu namba moja kabisa kabisa kati ya vitu vingine vyote ni uwepo wa utulivu, uwepo wa amani katika maeneo hayo. Pasipo kuwepo na amani, sote tunajua hakuna kingine chochote kitakachoweza kufanyika. Kuimarisha amani ni ngumu. Ni kweli ni ngumu, kwa sababu kuwaleta pamoja watu wenye imani mbalimbali, wenye mitazamo, wenye shida mbalimbali na kuwaambia hii ni nchi yetu, lazima tuijenge na sisi ni Watanzania, si kitu kidogo. Lakini kazi kubwa zaidi ni kuirudisha hii amani pale itakapokuwa imepotea. Tuna wenzetu, majirani zetu wenyewe ni mashahidi. Amani tangu imetoweka, hakuna dalili kwamba itarudi kesho wala kesho kutwa. Imetoweka moja kwa moja. Na ndio maana nasema mimi hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwamba yeye na sisi wasaidizi wake tunathamini sana kamati hizi za amani, majukumu haya, kwa sababu tunafahamu mna mchango mkubwa sana katika kuhakikisha Dar es Salaam hii inaendelea kutulia. Na kwa sababu hapa ndio kioo cha nchi, tuzungumze ule ukweli. Dar es Salaam pakitulia, ujue na maeneo mengine uwezekano wa kutulia ni mkubwa sana. Kwa hapa na kwa nchi hii ndio hapa ilipoanzia, alafu sehemu nyingine ikaenda ikafuata. Kwa mimi niombe sana kazi mzuri hii na mtazamo na malengo ya kamati hii, tuendelee kuwa kitu kimoja, tuendelee kushikamana ili tuendelee kuwa kioo na tuendelee kuimarisha utulivu na amani katika nchi yetu kwa ujumla, na wengine waendelee kujifunza kutoka hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe pamoja na viongozi wako wote na wajumbe wote tunawatakia kila la heri, na ofisi za serikali katika maeneo yote, kwa sababu tunafahamu kamati za amani ziko hadi kwenye ngazi kule za kwetu sisi chini, za wilaya na sehemu zingine mpaka kwenye kata kule. Sisi tutawapa ushirikiano kwa sababu ni jukumu letu pia kushirikiana na viongozi wa dini.
Utakuwa na kiongozi wa namna gani usiposhirikiana na kiongozi wa dini yoyote yule? Kwa sababu anasaidia kuimarisha hapa amani na upendo kwenye eneo letu hili, kunakuwa na utulivu, ndio tuweze kumsaidia kirahisi Mheshimiwa Rais ajenda zile za kwake zingine za maendeleo. Kwa lazima tushirikiane. Kwa hiyo wale wenzangu wanaotoka pale Kinondoni, kamati ile ya amani, namuona shehe wangu wa wilaya yuko hapa na nilikuwa namwangalia makamu mwenyekiti, simuone wa kamati ya amani kutoka Kinondoni. Mimi nilishawaambia kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni ni ofisi ya kwao, iwe asubuhi, iwe jioni, iwe saa ngapi, una jambo lolote lile, piga simu na mimi niko tayari kuitika na kuja huku tushirikiane kwa pamoja, tuendelee kuimarisha Kinondoni yetu, na hii tutaifanya wakati wote. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa anawahakikishia ushirikiano na amesema hivi, katika ushirikiano huu kikao kingine hatakosa kuhudhuria, atahakikisha anahudhuria mwanzo mpaka mwisho. Na nilikuwa na chati naye hapa, nikamwambia kamati ya amani inaenda kidijitali kabisa huko. Pia anawapongeza sana kwa hiyo, kwa ubunifu wao mkubwa wa kutengeneza vitambulisho ambavyo unaweka hapa kwa kutumia hiyo QR code, unapata taarifa zote hizi. Ni ubunifu mzuri, na pengine tunaweza tukaiona hii kamati ya amani baadaye inafanya vitu vingine vikubwa kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa anawapongeza sana kwenda kidijitali, na ameniambia, na kwa sababu tumeambiwa kitambulisho kimoja ni shilingi 20,000, yeye amesema atatengeneza vitambulisho 50 kwa wajumbe wa kamati. Sasa mwenyekiti wetu pamoja na katibu mtamratibia hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa kutengeneza hii vitambulisho 50 kwa ajili ya wajumbe wa kamati. Hii ni katika kuwaunga mkono kwa ubunifu, lakini kuonyesha mshikamano na ushirikiano na utayari wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hata kama hayupo hapa na mchati naye mara moja na akasema fanya namna hii, kuonyesha ni utayari. Na mimi niwaambie ndugu zangu, viongozi wangu wote ambao mko hapa, tuna mkuu wa mkoa mmoja mzuri sana, ni mchapakazi, ni mtu anayemaanisha, na kubwa zaidi ni mnyenyekevu kweli kwa Mungu sana. Sisi ambayo namfahamu kwa muda kidogo, yeye na kawaida kila siku lazima ahudhurie ibada ile ya saa 12 asubuhi. Yeye ni Mkatoliki. Kila siku asubuhi lazima aende kanisani. Kwa hiyo mnaye mlezi ambaye pia ni mnyenyekevu kweli kwa Mungu. Maana unaweza ukawa na kiongozi sio mnyenyekevu kwa Mungu, na yenyewe hiyo inaweza ikawa ni mtihani, lakini sio kwa Albert Chalamila. Na kwa namna hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwaletea kijana, kuwaletea mtu ambayo kweli atabeba ajenda za Dar es Salaam, hiyo masuala ya usafi, masuala ya elimu, masuala ya ulinzi na masuala mengine yote, pamoja na ushirikiano kwenye maeneo yetu haya. Na kama ambavyo mliona siku Mheshimiwa Rais amefanya uhamisho wa kumleta hapa, ni kesho yake tu kishafika na ameanza kazi. Alianza pale Mwenge, tena alikuwa anatembea na bajaji, tembelea na wasalimia wananchi wake wale pale Mwenge, akaenda mpaka Buguruni kwa bajaji, alafu kesho yake akawa anahangaika na ile sekeseke pale la wafanyabiashara wa Kariakoo. Kwa hiyo ni mtu ambaye kweli anapenda kazi, anamcha Mungu na ni mtu ambaye mwenye ushirikiano mzuri sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumleta hapa, na mimi kwa niaba hiyo pia ya mkuu wa mkoa niwashukuru sana viongozi wetu kwa jinsi ambavyo mnamsaidia Mheshimiwa Rais, kwa sababu mnapoimarisha amani na upendo inamsaidia Mheshimiwa Rais kuhangaika na yale mambo mengine. Sasa tunafahamu ana vijana wake akina Muliro hapa, lakini kwa idadi yao hawatoshi. Ninyi mnavyoimarisha amani na upendo mnasaidia jeshi la polisi hata kama kuna uhalifu lakini ni ule mdogo mdogo. Na kwa Dar es Salaam hii sasa hivi uhalifu umepungua sana. Upo wa mtu ameenda anachukua nguo na mwingine mdogo mdogo sana, lakini sio ule wa kufanya tusiweze kulala usingizi. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tuendelee kumwombea kwa sababu changamoto pia anazokutana nazo ni nyingi sana. Anahitaji maombi, anahitaji kumshukuru, anahitaji kumpongeza mara kwa mara kwa kazi ambazo anazifanya. Nyumba za ibada kuwa na sauti za juu, hasa mida ile ya usiku kabisa kwenye maeneo haya, wengine wagonjwa, Wengine ni watoto, watu wengine wametoka kwenye makazi mchana kutwa, wanahitaji kupumzika. Kwa hiyo tuna changamoto hizi kidogo. Mimi niwaombe viongozi wangu wote, tunatamani sana misikiti, tunatamani sana makanisa na nyumba zingine zote za ibada, tuendelee kuhubiri upendo, tuendelee kuhubiri amani kwenye maeneo yetu haya, lakini waombe pia tuendelee kuwasikiliza sana pia na majirani zetu, wananchi ambao tuko nao kwenye maeneo haya. Pale panapokuwa na malalamiko, panapokuwa na changamoto, basi tujitahidi kuzipunguza hizo changamoto kwenye maeneo yetu haya, na mimi na imani kwamba inawezekana hii. Kusikiliza, kuna viongozi wa serikali wamekuja huku wamefungia nyumba fulani hivi ya ibada, inakuwa si jambo zuri sana. Tuende kwenye mazungumzo, tuende tushirikiane ili tuweze kutatua hizo changamoto ambazo tuko nazo kwenye maeneo yetu haya mbalimbali. Nitoe shukrani pia kwa viongozi wote na taasisi zote za dini ambazo, kwa sababu si tu katika kuhubiri amani na upendo kwa wananchi, mnatusaidia pia kwenye kukemea mambo mabaya ambayo yanatokea kwenye jamii zetu hizi. Kama ambavyo tunafahamu kwenye mitaa yetu na pengine hata jirani kabisa na nyumba zetu za ibada, tuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili kwenye baadhi ya maeneo yetu. Tuna masuala haya ya ukatili wa kijinsia, ubakaji, ulawiti kwa watoto, hasa watoto wa kike, japo na watoto wa kiume pia wanafanyiwa mambo kama haya. Lakini tuna biashara hizo haramu za kuuza miili ipo, ushoga, madangulo yapo pia kwenye maeneo yetu humo. Na mimi nilifanya kikao na viongozi wangu wa dini ili waweze kunisaidia kukemea hiyo. Na nashukuru sana daktari hapo Ferdinand juzi alikuwa na kipindi Jumamosi. Bahati mbaya sana sikuweza kushiriki kwa sababu nilikuwa na mwaliko wa Mheshimiwa Rais wakati anazindua Ikulu ya Dar es Salaam, lakini nilitamani sana nishiriki pale. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mnatusaidia kukemea maovu kwenye jamii, kukemea mmomonyoko huu wa maadili na kuendelea kuwajenga Watanzania ili tuweze kurudi kwenye misingi ya dini zetu, kwenye misingi ya mila na desturi za kwetu, kwa sababu kuona watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa kwenye maeneo ambayo sisi tunaishi ni vibaya. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wangu, tuendelee kukemea, tuendelee kuwajenga wananchi wetu na waumini ili wawe na maadili mazuri. Masuala haya ya ubakaji, ya ulawiti ni mambo ambayo ni mabaya kuona yanatokea kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo niwaombe, tunapokuwa kwenye ibada zile rasmi kwa mujibu wa ratiba zetu, tunapokuwa kwenye jumuiya zozote zile kama Wakatoliki kwenye jumuiya za Jumamosi, tunapokuwa na kongamano lolote lile, basi niombe kila mmoja wetu kwa nafasi yake akemee, kila mmoja apaze sauti kukemea haya mmomonyoko huu wa maadili, kukemea matendo haya mabaya wanaofanyiwa watoto wetu wadogo ya kulawitiwa, ya kubakwa, lakini pia na matendo haya mabaya wanaofanyiwa wa mama zetu, wa dada zetu kwenye mitaa hii, kwa sababu pia ni tishio. Kuna watu, fikiria mtoto wa miezi 3 anabakwa, fikiria huyo mtoto anaishi namna gani? Ni kutafuta mali au ni kufanyaje kumbaka mtoto? Ni dhambi ambayo haielezeki, haifai kwenye macho ya sheria, haifai kwenye macho tu ya Watanzania kwa sababu ya mila na desturi zetu, hayafai pia zaidi kwa Mungu kwa sababu ni vitu vibaya sana. Niwashukuru kwa miradi mbalimbali ambayo mnaendelea kuitekeleza kupitia taasisi mbalimbali. Najua kuna taasisi wanatusaidia kwenye masuala ya elimu, masuala ya afya, masuala ya maji na ustawi wa jamii kwa ujumla wake. Niombe tuendelee kushirikiana na serikali, na tuna madawati haya ya uratibu kwenye kila wilaya, hasa kwenye manispaa zetu, hasa kwa mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tushirikiane na ofisi hizo ili kwenda kwenye uratibu. Tukishirikiana inasaidia kwa sababu pengine taasisi ya serikali imetenga fedha kwa ajili ya kufanya jambo fulani kwenye eneo fulani, na taasisi ya dini naye inataka kwenda kufanya jambo hilo hilo. Kwa hiyo tukishirikiana pakawepo na uratibu mzuri, maana yake ni kwamba rasilimali ile chache ya serikali au ya mtu binafsi, badala ya kwenda kutumika kwenye eneo moja, itaenda kutumika na eneo lingine. Pengine tukachimba kisima hapa alafu tukaenda kuchimba na kisima sehemu nyingine. Lakini pia itatusaidia usimamizi mzuri na hivyo kuhakikisha miradi yetu Inakuwa bora zaidi na zaidi. Mimi nisiwe mzungumzaji zaidi. Leo ilikuwa ni kumtambulisha hapa mwenyekiti wetu wa kamati hii. Mimi niseme Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameahidi kwamba ushirikiano na kwenye kikao kingine kama ambavyo nimesema atakuja ashiriki mwanzo mwisho kabisa. Na sisi, mimi kwa nafasi yangu kama mkuu wa wilaya ya Kinondoni nawakaribisha sana na naombaga kweli, kwa sababu mimi ni mtumishi. Mheshimiwa Rais amenituma hapa ni mwakilishi, kwa hiyo ni mwakilishi pale wa Mheshimiwa Rais, na hivyo kama ni mwakilishi, kazi yangu ni kusikiliza na kushirikiana na viongozi na wananchi kwenye kutatua changamoto mbalimbali. Kwa hiyo nawaomba sana usikae pale kwenye kanisa, kwenye msikiti, kwenye mtaa wako una mgogoro wa ardhi, pengine una jambo fulani hivi la usafi au una jambo fulani hivi alafu linakusumbua na pengine halifiki mwisho. Kumbe ni jambo ambalo DC kwa sekunde tu, kwa dakika 2 tu angeweza kulimaliza. Kwa hiyo ninawaomba sana mnitume kazi, nawaomba sana mnishirikishe muda wote ule, na mimi niko tayari kutumika.
Unaangalia Al Kheri Online TV.